Kwa majina naitwa Shauri Selenda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Na leo tunaenda kuzungumzia miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa katika halmashauri ya Bagamoyo kwa mwaka wa fedha 2021/2022 kutoka serikali kuu pamoja na mapato ya ndani. Na mradi wa kwanza tutaanza na mradi wa soko la samaki la kisasa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa miaka mingi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imekuwa ikitegemea uvuvi kama chanzo chake kikubwa cha mapato pamoja na madini ya mchanga. Lakini kwa muda mrefu tumekuwa na soko la zamani ambalo limekuwa si rafiki kwa wafanyabiashara wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, ambapo kipindi cha mvua pamoja na jua wamekuwa wakipata tabu katika kujitafutia kipato kwenye soko hilo la zamani. Lakini kwa sasa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ilipata bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa la samaki ambalo litaenda kuanza kazi mwezi wa 7 mwaka wa fedha 2022/2023. Katika soko la kisasa la samaki ambalo limejengwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, takriban majengo matano ambayo yameshakamilika. Kuna jengo la kuhifadhia samaki, yani storage rooms, lakini kuna jengo la kuuzia samaki, kuna jengo la kukaangia samaki, kuna choo pamoja na kibanda cha mlinzi kwa maana ya kuboresha ulinzi katika soko letu la kisasa la wilaya ya Bagamoyo. Kwa ujumla soko hili limekuwa ni faraja kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, pengine na Watanzania kwa ujumla ambao watatembelea mji huu wa kihistoria wa Bagamoyo. Kwa miaka mingi hata wageni kutoka nje pamoja na ndani wamekuwa wakifika hapa, wanapata muda wa kutembelea soko la samaki na kujipatia kitoweo cha samaki, lakini pia kuona mandhari ya mji huu mkongwe wa Bagamoyo. Lakini kwa sasa soko hili la samaki linaenda kuwa mkombozi hasa kwa wavuvi.
Tuangalie kama tunaweza kuweka mazingira ya kuwawezesha wavuvi wetu huko pwani na zana zao jinsi zilivyo, wanaweza wakavua samaki kwa wingi. Kwamba ninyi mmefanya makusudi kunifanyia mkutano hapa ili ule moshi moshi pia ni upate vizuri. Ni hivi, Mheshimiwa Rais ametupa pesa bilioni 1.5, tumemaliza kujenga soko hilo lile pale soko. Hiyo ni awamu ya kwanza. Kuna awamu ya pili. Naamini awamu ya pili itakapokamilika tutaondoka kwenye mazingira haya. Ninaomba tuendelee kuiamini serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yuko kazini, anajua kinachoendelea Bagamoyo kuhusiana na mambo ya uvuvi, anaelewa. Bado pia kuna mambo yanakuja mazuri. Mwaka jana bajeti yetu Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilikuwa bilioni 168. Safari hii mama ameipandisha bajeti ya wizara yetu imeenda bilioni 268. Katika nyongeza hiyo tuliyopewa, tuna boti za kisasa zinaitwa fiber boat. Tutazinunua, na hizi ni kwa ajili ya ukanda wa wavuvi walioko pwani tu. Tunanunua boti 250 na kuna boti zingine kama 70 kwenye mradi mwingine kama huu, kwa zinafika 300, na tutawakopesha wavuvi wetu ili waondokane na zana duni wanazozitumia, waende zaidi ya mita 50 zilizowekwa, waende zaidi kwenye maji mengi kidogo, waweze kuvua samaki.
Mheshimiwa Waziri, Nishukuru sana wizara yako kwa kazi kubwa inayoifanya katika sekta ya uvuvi pamoja na sekta ya mifugo. Mara nyingi umekuwa mstari wa mbele sana katika kutetea maslahi ya wavuvi wetu Tanzania.
Hapa Bagamoyo kwenye halmashauri zaidi ya 30% ya mapato yetu ya ndani yanatokana na sekta ya uvuvi. Kwa hiyo tunatambua mchango mkubwa wa sekta hii, lakini pia tunatambua kwamba asilimia kubwa wananchi wetu hapa ni wavuvi ambao wanategemea shughuli za uvuvi waweze kujikwamua wao na familia zao, lakini pia kukuza uchumi wa wilaya na taifa kwa ujumla.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa jina naitwa Abubakari Abdalla au Kibakuli Alwatan. Tunamshukuru Mungu kulipata soko jipya, yani New Market, Fish Market Bagamoyo. Tunamshukuru Allah kwa sababu sisi tulikuwa tunaathirika sana bidhaa zetu za samaki. Cha kwanza jua, cha kwanza mazingira, miundombinu ilikuwa sio rafiki kwa biashara hizi, lakini tulikuwa tunakaza, tunakomaa mpaka leo hii kulipata lile soko. Kwa tunasema ami, tunanyosha mikono juu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru serikali, tunawashukuru halmashauri mpya aliyoingia kuliharakisha lile soko na kulipata. Inshallah Allah ampe maisha marefu, kwa sababu sisi biashara zetu zilikuwa zinaathirika na jua, mvua yetu, jua letu, changamoto nyingi. Kwanza hapa tulikuwa tunashare sana hapa na mamlaka ya bandari, kwa hiyo unakuta hata movement inakuwa sio, mazingira sio salama kwa biashara zetu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu soko letu aliweke lidumu, liwe milele, likae milele na milele.
Nimefurahi kujengewa soko. Wauza samaki wana eneo lao, mama ntilie wana eneo lao.
Kwanza kule ushuru utakuwa umehifadhiwa, la kwanza. La pili, huku tuko ndani ya uchafu kwa kusema ukweli. Hakuna faida ya aina yoyote hapa. Sisi tukamia kule kule kutakuwa mambo mazuri sana. Hata ikiwa dogo lakini tutasaidia hivyo hivyo. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu hapa hatuna tunachokifanya, tupo tu mvua jua ya kwetu. Tunataka pahala tujistiri, hii nchi yetu, uhuru wetu, tujitawanye.
Faida za kule ni pazuri, hatubanubani na mambao. Huku wakati mwingine tunapata mambao, tunahangaika kupaa kwa shida.
Naitwa Ismaili Ali Mswero, mpaji samaki pwani ya Bagamoyo. Kule kuna utaratibu tumewekewa na ulikuwepo utaratibu huo muda tu, na tuliupenda sana utaratibu huo kwa sababu kwanza unatufaa sisi kutambulika na kufahamiana kwamba hawa wanafanya kazi gani humu ndani, na kama unavyosema kwa utunzaji wa mazingira kule lazima tutambulike. Kuna vitambulisho vinatengenezwa kwa kazi hizo ambao tushapewaga hata miaka ya nyuma tayari. Sasa hivi serikali yetu imetuboroshea vitambulisho vipya. Navyo nayo tuko kwenye mchakato wa kuifuatilia itambulike kule ili hali kule iwe ya amani na utulivu, na tutambulike sisi hapa samaki hawa wauzaji hawa. Kwanza nawapongeza kwa hilo serikali. Kuna vitambulisho tayari vishaandaliwa kule na kuna uniform ambazo zishaandaliwa, tushashona. Sema wameshona wao, tushashona kwa sababu sisi ndio wenyewe kazi zetu. Ila kwa sasa hivi hapa utaratibu uliokuwepo bado kidogo unarubaruba. Kwa sababu gani? Hii sehemu si ya wazi, kwa kila mtu akija atavamia. Lakini kwa kule nafikiri itakuwa changamoto safi, kwa sababu kila mtu atatambulika huyu anafanya kazi gani na yule anafanya kazi gani. Kwa hilo nawashukuru.
Naitwa Juma Hamisi, mwenyekiti wa soko la samaki Bagamoyo. Tunashukuru sana kwa serikali ilivyotutengenezea lile soko. Kwanza maandalizi ya usafi mazingira yetu pale, na kuhusu wapaaji wana eneo lao, yametengwa maeneo sasa yanataka yaangaliwe kwa uangalifu. Sehemu ya kuhifadhia barafu, wauzaji barafu wana sehemu yao, wakina mamalishe maeneo yao yalipo limetengwa ni banda, watapikia pale, watauza biashara zao. Lakini wenye vioksi watajitegemea sasa hivi kwa sababu watapelekwa na vioksi vyao kwenye lile soko. Lakini maandalizi ya halmashauri kama halmashauri inatafuta pesa kwa serikali wawatengenezee wenye vioksi. Nafikiri mimi kama mwenyekiti nalipokea hilo. Tumekaa sana siku nyingi kwenye mvua, jua, miaka mingi, lakini serikali imetuona sasa hatutoweza tena kukaa kusema soko hili si hatulihitaji. Sisi inabidi tulipokee hilo, tuingie pale katika soko hilo.
Na bwana, naitwa Cholo Nasoro, mfanya biashara wa samaki kama mchuuzi. Tunashukuru serikali kwa kutuwekea soko. Tumekaa sana katika jua na mvua, ila kwa mimi kisoko nitajitahidi kufanya kazi kadri ya uwezo wangu kufanikisha malengo ya hili soko, ila pia nina changamoto yangu kama mchuuzi kupitia katika biashara zetu ambazo tunazifanya za samaki, baina ya mchuuzi na mvuvi. Mvuvi akishaleta samaki Katika mameza ambayo ya kunadiwa. Basi changamoto yangu naomba kwamba wale wapakiaji wetu wa samaki waangaliwe vizuri, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara na sisi hatuwezi kupakia samaki tukishanunua samaki. Wamechaguliwa kiserikali, lakini wanatuchukulia samaki, aidha tunataka tulipe pesa, wanatuchukulia samaki kwa sababu wanakuja wamelewa. Naomba serikali iangalie hili na wafanye katika ufanisi ili ipatikane maendeleo na faida ya soko.
Naitwa Haji Sudi, ni mchuuzi wa samaki Bagamoyo. Nimefarajika kusikia kwamba soko litafunguliwa karibuni. Tulikuwa tunateseka siku nyingi, twahitaji soko. Tumeuza samaki kwenye michanga, kwenye uchafu, kwenye nini, lakini leo tumepata faraja soko letu kuweza kutimia na kufungua na kufanya biashara.
Soko hili la halmashauri ya wilaya Bagamoyo ambalo limejengwa limegharimu jumla takriban ya shilingi bilioni za Kitanzania bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa awali. Ujenzi wa awali una majengo matano, lakini utafuata ujenzi wa pili ambalo una majengo mawili ambapo ni jengo la mamalishe na babalishe pamoja na jengo pamoja na maduka. Lakini kwa upande wa fezi ya kwanza tumekuwa na majengo matano ambayo kama nimesha yataja mwanzoni ni jengo la kuhifadhia samaki kwa maana storage rooms, jengo la kukangia samaki, jengo la kuuzia samaki, vyoo pamoja na kibanda cha mlinzi. Kwa kweli ni soko la kisasa na pengine linaweza kuwa ni soko zuri kwa ukanda huu wa Pwani, ukitoa soko la kisasa la feri pale Dar es Salaam. Kwa upande wa Bagamoyo, kwa niaba ya halmashauri ya Bagamoyo, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa hela hizi ambazo zimesaidia kuhakikisha soko hili linakamilika. Lakini pili, kushukuru kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuona maisha yao yanaenda kuboreka sasa kwa ajili ya soko hili kubwa, ukizingatia soko la zamani ambalo lilikuwa na adha nyingi ambazo wanazipata kutoka kwa wavuvi na wauzaji wa samaki kwa ujumla. Kwa hiyo soko hili litaboresha maisha ya wanabagamoyo, lakini pia litakuwa ni kivutio cha watalii ambao wanatembelea katika halmashauri yetu hii ya Bagamoyo. Nitoe rai tu kwa wananchi, tutakapoanza kulitumia soko hili wahakikishe kwamba wanalitunza kwa ajili ya sasa na vizazi vya baadaye, lakini pia kuhakikisha linakuwa safi ili kuweza kujipatia kipato na kuboresha mazingira yanayozunguka soko hili. Wakati tunajiandaa kwa ufunguzi wa soko hili la kisasa la samaki katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo, tulifanya uchunguzi na kugundua kwamba soko la Feri ambalo liko jiji la Ilala pale Dar es Salaam linafanya vizuri kwa upande wa mapato. Kwa hiyo kama mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo niliandaa ziara ya wataalam pamoja na waheshimiwa madiwani kwenda kulitembelea soko la Feri pale Dar es Salaam ili kujionea namna bora ya ukusanyaji mapato, lakini namna bora ya namna ya kuwapanga wale wafanyabiashara wa pale, lakini kuona namna bora ya kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba tunafanya pengine vizuri zaidi, na pia wananchi wetu wananeemeka na kuwepo wa soko hili. Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo tumejipanga kuhakikisha kwamba mara tu soko hili litakapoanza kazi, basi zoezi zima la usafi linaboreshwa, lakini kuna meneja wa soko atakuwepo, kuna kamati mbalimbali zimeundwa kwa ajili ya usimamizi wa soko lile kuhakikisha kwamba utaratibu mzuri unakuwepo. Kwanza kuwapanga wafanya biashara ambao walikuwa wanafanya biashara kwenye soko la zamani, wale wote ambao walitolewa kwenye soko lile kwa ajili ya ujenzi wa soko lile watahakikisha kwamba wanarudi, lakini pia kuwapanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna mkanganyiko wa wafanyabiashara ambao utatokea wakati wamehamia kwenye soko jipya. Kwenye sekta ya afya katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo tuna ujenzi unaoendelea wa kituo cha afya Fukayosi. Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko, kumekuwa na kero, kumekuwa na vilio kutoka kwa wananchi wa Fukayosi kutokana na hali halisi ya kwamba kituo ambacho kipo pale ni zahanati na ni ndogo, kutokana na kwamba Fukayosi sasa inakuwa wakazi wengi wanapata huduma katika zahanati ile. Lakini kwa kusikia kilio cha wananchi wa eneo ile, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kwanza kilio cha wakina mama wa Fukayosi pamoja na wananchi wote wa Fukayosi kwa ujumla. Kwa maana wakina mama walikuwa wanatembea umbali mrefu kwa kipindi cha kujifungua ili kufika kwenye zahanati kujipatia huduma. Na pia hata hivyo zahanati ni ndogo na haikuwa na jengo la upasuaji. Lakini kwa sasa hivi kutokana na hela ambazo tulipata pale milioni 250 za tozo, tumeweza kujenga majengo ya upasuaji pamoja na maabara ambayo imejengwa kwa mapato ya ndani kuhakikisha kwamba zoezi zima la kutoa huduma katika kituo cha afya Fukayosi linakamilika. Lakini hata hivyo kwenye ujenzi wa kituo cha afya Fukayosi pia tunashukuru kwa sababu tulipata milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, kumaanisha kwamba kituo ujenzi ukikamilika, nyumba ya mtumishi iko tayari kwa ajili ya kituo kuanza kazi. Lakini pia kuna majengo tumepata milioni zingine 250 kwa ajili ya majengo ya jengo la kufulia la yani laundry pamoja na jengo la OPD pamoja na walkways. Hizo nazo zimekuwa ni pati ya majengo.
Abdalla, mwenyekiti wa kijiji cha Fukayosi. Lakini vile vile katika huu mradi mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya manunuzi ya kituo hichi cha afya cha Fukayosi. Mradi huu sisi tumeupokea vizuri sana kwenye kata yetu ya Fukayosi ndani ya kijiji cha Fukayosi, kwa sababu utatusaidia kupunguza ongezeko la watu kwenye halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, hasa hospitali ya wilaya kwa umbali uliopo kutoka hapa mpaka ni hospitali ya Bagamoyo, hospitali ya wilaya ni kilomita karibu 32. Sasa wananchi wa kijiji hichi zaidi ya 18,000 na zaidi, huwa mara nyingi sana kuna matatizo, baadhi ya matatizo wanakwenda Bagamoyo. Lakini kukamilika kwa mradi huu utatusaidia kupunguza changamoto za wananchi kupata huduma hapa karibu.
Napenda kumpongeza mkurugenzi, mkuu wa wilaya na madiwani wote waliosimamia huu mradi wa halmashauri ya Bagamoyo na wataalamu wote wanaoibeba halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa kusimamia vizuri mpaka hapa tulipo, kwa sababu kuna mkurugenzi, kuna mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, mwenyekiti wake ndugu Mohamed Usinga ndo ambao wanatusimamia sisi na vingine vyote kuhusu kamati zote katika huu mradi.
Kwa tunategemea mara kituo hiki kitakapokamilika, basi kitaweza kutoa huduma kwa wakazi wa Fukayosi, Makurunge na maeneo ya jirani ambao wanatembea umbali mrefu kupata huduma katika vituo vingine na pengine katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwa wananchi, kwanza kuhakikisha kwamba wanatunza miundombinu hii ambayo ipo mahali pale, lakini pia wanajitolea pale inapobidi kuweza kusaidiana na serikali ambayo inatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba wanapata huduma hii ya afya. Na serikali ya awamu ya sita imejipambanua kuhakikisha kwamba huduma za afya zinasogezwa karibu na wananchi. Kwa upande wa elimu, halmashauri ya wilaya Bagamoyo imekuwa ikifanya vizuri kwa mitihani ya msingi kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6, ambacho kidato cha 4 kwa miaka mitano mfululizo halmashauri ya wilaya Bagamoyo imekuwa ikichukua nafasi ya kwanza kwa halmashauri zote Tanzania nzima. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hela nyingi ambazo amezitoa kwa sekta ya elimu katika halmashauri ya wilaya Bagamoyo, ambayo kwanza tulipata milioni 740 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 37 2022 2023.
Ya kidato cha kwanza kwa mwaka wa
Lakini pia tulipata milioni 280 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 14 wa shule shikizi za msingi katika halmashauri yetu ya wilaya Bagamoyo, ambao madarasa yote haya yamekamilika na ameshaanza kutumika. Lakini tunashukuru kwa kupata shule katika kata yetu ya Nia Njema, ambapo tuna shule ya sekondari ambayo imesajiliwa na wanafunzi wetu ambao walikuwa wanatembea kwa mwendo mrefu kuja Magomeni pamoja na Kisutu kusoma, sasa hivi wanajivunia kwa kuwa na shule hii pale Nia Njema, kwa sababu wanapata masomo pale Nia Njema na wanatembea umbali mfupi.
Kwa majina naitwa Hassan Haji Saidi Salum. Baadaye baada ya kumaliza shule natamani kuwa mfanyabiashara. Cha kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, kuondolewa hiyo ada, tusome kwa bidii.
Kwa majina naitwa Najma Solomoni, ni mwanafunzi wa kidato cha 4B shule ya sekondari ya Sanali Damji.
Nilikuwa napenda katika malengo yangu nije kuwa mwandishi wa habari. Rais Mama Samia Suluhu ametusaidia sana kupunguza ada katika shule katika 5 na 6. Tutaweza kufikia malengo yetu na kusoma kwa bidii.
Naitwa Saddam Mohamed Selemani. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, amefanya mambo makubwa sana. Kwa mfano kwa sisi kutuondolea ada katika kidato cha sita, cha tano hadi cha sita. Hivyo basi kwa sasa hadi kwa miaka baadaye elimu ya Tanzania inaonekana itakuwa kwa kiasi kikubwa na watoto watasoma vizuri na baadaye kupata ajira serikalini na katika sekta nyingine. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Jina naitwa Idali Waziri, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Hassan Ali Damji, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Nilikuwa naomba niongelee swala la Mheshimiwa Rais kupunguza kuondoa kipengele cha ada katika level ya advance. Kwanza hii itasaidia wanafunzi wengi kujiunga kwenye level ya advance, kwa sababu tunaona wanafunzi wengi wanashindwa kujiunga katika level ya kidato cha tano na cha sita kwa sababu ya kipengele cha ada. Hivyo basi serikali imeona hili tatizo, ndio maana nikaamua kuondoa kipengele cha ada. Tunamshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kutuondolea ada yetu.
Jina naitwa Rehema Ismaili Ambe, natokea maeneo ya Nyanjema, ni mfanya biashara, ni mpishi Sanari Damji. Kiukweli tunamshukuru Mama Samia kwa kutuondolea ada. Kwa hiyo tunaomba wazazi tuwape sapoti watoto wetu wasome.
Kwa jina langu ninaitwa Grace Yaledi, nipo hapa Sanzale. Tuna kila sababu wa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania kwa sababu katoa fursa kubwa kwa wanaoenda 5 na 6. Ada ameweza kuitoa, tunamshukuru kwa hilo.
Mimi Tatu Mohamedi, wito wangu naomba wazazi waandae watoto wao vizuri.
Mimi Mwancha Abdalla Makubi namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutuondolea hii ada, kwa sababu kama mimi na wajukuu zangu bado wanasoma na umri kama hivi ushakwenda. Wakati mwingine unapiga kichwa, mjukuu wangu ataendelea vipi? Lakini nashukuru Mheshimiwa kutufanyia mambo kama haya. Tunakushukuru. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na Mwenyezi Mungu akupe moyo kama huo.
Mimi naitwa Zama Ahmadi Rajabu na mimi ni mmojawapo na mtoto wangu wa mwisho ambaye ameenda form 5. Kwa hiyo nashukuru kwa kutuondolea ada hiyo, kwa sababu kwanza hali yenyewe ya maisha ni ngumu, na mara nyingi sisi kina mama ndo tunakuwa tunashughulika na watoto, yaani tuna kuwalipia ada na kila kitu.
Lakini pia tumepata shule ya sekondari na shule ya msingi pale kata yetu ya Mapinga kupitia hela hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru kwa sababu wananchi wa Mapinga wameendelea kuneemeka na kupata elimu kupitia hela hizi. Lakini kwa upande pia wa elimu tumepata shule mpya ya Makurunge ambayo ina thamani ya milioni 470 kupitia mradi wa SEQUIP. Shule ile ndio inaendelea na ujenzi, tunategemea itakamilika karibuni, na shule ile inaenda kutatua swala zima la kutembea umbali mrefu kwa wanafunzi wa eneo lile la Makurunge. Makurunge ni kata ambayo kwa halmashauri ya Bagamoyo ilikuwa imebaki haina shule ya sekondari. Kwa hiyo naamini wananchi wa Makurunge na vitongoji vyake wamefurahi sana kuona mradi ule unatekelezwa katika kata yao.
Rashid Juma Shitawa. Kwanza tukiacha kama fundi, lakini mimi ni katibu pia wa kitongoji hiki. Kwenye utawala wa mama, manake tumeona vitu vingi anavyopambana navyo, lakini kuachilia hivyo tu nizungumzie sana kuhusiana na mradi huu. Kiukweli kwanza mama ametukwamua kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali mrefu sana kupeleka wanafunzi wetu. Isitoshe changamoto ni nyingi za usafiri, lakini wengine wanaishia katikati, hawamalizi masomo yao. Lakini kupitia mradi huu alioleta mama, tutafika kweli tunapopataka, kwa sababu mtaani tuna mafundi wengi, lakini baadhi ya mafundi sisi tumejifunza kupitia kwa watu, baadhi hatuna vyeti vya VETA na vyuo vingine. Lakini kwenye jambo la mama kuamua kwamba miradi hii ifanywe na wazawa ni jambo ambalo limetufeva kikweli. Mradi huu ukienda ukikamilika, kwanza faida ni nyingi. Tukiacha tu kwamba kwa wanafunzi kupata sehemu ya karibu kuja kusomea, lakini pia hata mama zetu, dada zetu wataepukana na ile kukaa mtaani na kuanza kuongea vitu ambavyo havina msingi, kiasi kwamba watakuja hapa kujitafutia kama ni shilingi 200, ukileta muhogo hapa utauza. Umeona? Lakini pia wale wenye nyumba ambazo zipo tayari kwa kupangisha watapata riziki.
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Deus. Hapa tulipo ni kata ya Makurunge, wilaya ya Bagamoyo. Mradi huu nauzungumzia kwamba ni mradi mzuri ambao kwa kweli katika shule za sekondari ziwahi kujengwa, ni shule ambayo imejengwa kwa ubora sana. Kuhusu kazi, haijalishi jinsia kwamba ni mwanamke au mwanaume, inategemea na uwezo ambao mtu unao. Inawezekana uwezo wangu ndio umesababisha nikaja kusimamia kazi kama hii. Kwa hiyo unaweza ukawa mwanamke au mwanaume, lakini inategemea na uwezo wako.
Ambapo wanafunzi wa eneo lile wataacha kutembea umbali mrefu na kupata elimu katika maeneo yale. Ni shule bora kabisa na majengo yote yanajengwa kwa ujumla. Tunategemea itakapokamilika basi itaenda kutatua kabisa kero ya elimu pamoja na kutembea umbali mrefu kwa wanafunzi wa eneo lile la Makurunge. Kwa sekta ya afya, hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imekuwa na changamoto ya jengo la wagonjwa wa dharura, yaani EMD. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Tunaamini Bagamoyo sasa inakuwa na ni mji mkubwa ambapo kuna barabara ambayo inatoka Dar es Salaam Msata mpaka Moshi Arusha ambayo inapitisha magari mengi. Kumekuwa na saa nyingine ajali za mara kwa mara za bodaboda, za magari, lakini tumekuwa tuna changamoto ya jengo la dharura kwa maana ya wagonjwa wanaotufikia pale. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya kupata jengo hili ambalo tunaamini linaenda kuwa mkombozi kwa wakazi wa Bagamoyo, kwa wananchi wa Bagamoyo, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu barabara kuu ya Dar es Salaam Arusha pia inapita hapa Bagamoyo. Kwa hiyo tunaamini jengo hili litatumika vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo, wananchi wa Bagamoyo kwa ujumla, lakini Watanzania wote ambao wataletwa mahali pale kuweza kupata huduma hizi za afya. Kwa nipende kushukuru sana Wizara ya Afya kwa kuweza kutupatia miundombinu pamoja na ramani ya jengo hili TAMISEMI ili tuweze kufanikisha. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022, Halmashauri ya Wilaya Bagamoyo imepokea kiasi cha bilioni 4.9 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni kipindi ambapo Bagamoyo imepata hela nyingi sana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa upande wa afya kama ambavyo nimeielezea, kwa upande wa elimu msingi, kwa upande wa elimu sekondari na kwa upande wa soko ambayo inaenda pia kuboresha biashara pamoja na upande wa utalii kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini pamoja na miradi hiyo mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali kuu, bado kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo ambayo mingi inawahusisha wawekezaji pamoja na wananchi kwa ujumla. Mradi mkubwa ambao unaendelea sasa ni mradi wa uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Bagamoyo Sugar. Mradi huu uko katika hatua za mwisho kabisa, tunategemea kwenye mwezi huu wa saba, mwezi unaoanza wa saba, mradi ule utaanza uzalishaji. Lakini pia tumekuwa na mradi mkubwa wa uzalishaji wa samaki pale Tanlapia Ambao tunategemea mradi huu pindi utakapokamilika unaenda kuwanufaisha wakazi wa Bagamoyo, lakini si tu wakazi wa Bagamoyo bali Watanzania wote. Natoa rai kwa Watanzania wote kwa ujumla ambao wanapenda, wanatamani kuwekeza Bagamoyo, tunawakaribisha ili tuijenge Bagamoyo. Bagamoyo iko salama, aliye tayari anakaribishwa. Napenda kutoa wito kwa wageni Watanzania waishio nje na Watanzania wote kwa ujumla kukaribia kwa ajili ya kuwekeza katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Sisi kama viongozi ambao tumeaminiwa katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo tunawakaribisha kwa ajili ya kuwaongoza na kuhakikisha taratibu zote zinafuatwa ili muweze kuwekeza katika halmashauri yetu. Tunawakaribisha sana. Hili jipya la kisasa la samaki kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo tuna majengo 7, ambapo jengo moja ni kwa ajili ya kuhifadhia samaki tunalita cold rooms. Kuna jengo kwa ajili ya kupaa samaki pamoja na kufanya minada ya samaki. Kuna jengo kwa ajili ya kukaangia samaki. Kuna vyoo vya kisasa kabisa kwa ajili ya kuhudumia wateja pamoja na wachuuzi wa samaki. Tuna kibanda cha mlinzi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa soko pamoja na eneo au kibanda cha kutupa uchafu ambao utakuwa unazalishwa kwenye soko la samaki wa kila siku. Lakini pia tuna eneo la parking ya magari pamoja na bajaji. Upande wa mbele ni eneo la parking kwa ajili ya magari, lakini upande wa nyuma kuna eneo la parking kwa ajili ya magari pamoja na pikipiki. Lakini kwa sababu soko hili tumeanza tarehe 1 mwezi wa 7, tunaendelea na upangaji wa wafanyabiashara pamoja na kuwaelekeza kila mtu aweze kukaa sehemu husika na kuhakikisha soko letu hili safi na la kisasa linaendelea vizuri na kazi iendelee.